Haya, karibu. Naenda kwanza kushare, takuwa tunayangalia hapo hiyo screen yangu nitakayokuwa na share. Hiyo ndo sheet yetu ambayo tunataka tujaribishe zile formula tulizokuwa tunaangalia au tufanyie summary ya zile formula tulizoangalia siku ya jana na juzi. Nitaanza na kujumlisha. Kuna namna mbili tu, lakini hatutaandika namna zote. Tumesema tunaanza na hii, naenda kuandika ya function ambayo inaenda kunijumlishia kuanzia hapa mpaka hapa. Maana yake mnaona inaenda kunijumlishia kuanzia D7 mpaka N7, ambapo mnaona hivyo viboma vinavyotembea tembea, hivyo ndio viboma ambavyo vinatuonyesha ile D7 inapoanzia hapa inapoishia. Baada ya hapo naweza close bracket zangu nikabonyeza enter. Vile vile hizo formula zote nitazidrag nitakapotaka, au naweza hata nikibonyeza tu, ukitaka click hapa formula inaweza ikipeleka, au nikiamua naweza nikipeleka nika drag ikaenda moja kwa moja. Kitu kingine hapa naweza nikifanya ni kuweka average. Sasa hii average inayoenda kutumika hapa, average, unaona hapa kuna average nne, na average ni nne tulizoweka hapo. Namna ya kwanza jumla ambayo naenda kusema equal sign, chukua hii jumla yake gawanya na 11, ambapo hayo ndio masomo mwanafunzi anayostahili kufanya. So tukimaliza hapo, hiyo P7 inawakilisha masomo mwanafunzi aliyofanya, gawanya na 11, ambayo 11 ni masomo ambayo mwanafunzi anastahili kuyafanya kuanzia civics mpaka bookkeeping. Nikibonyeza enter itanipa wastani wake. Huu wastani wa maana yake mwanafunzi akifanya somo moja itagawanya na 11. Hii tunaweza tukaitumia sana kwenye madarasa kama ya form 1 na form 2. Ni ya lazima. Vile tunaweza tukaenda kwenye hii ya pili. Hii inatumia average, inatumia ile formula yetu ya average. Fungua, maana yake hii ni na naandika range, baada ya hapo nafunga mabano. Maana yake hii bado itatupa majibu ni yale yale. Unaona majibu bado ni yale yale tunayokuwa tunatumia. Then ya tatu, formula nyingine ya kutafuta average ya tukiweka equal sign is blank if. Sasa hii inatumia if, fungua mabano, is blank. Who is blank? Tunayomuongelea ni huyo P. Kama P7 itakuwa blank, maana yake kama hujajaza chochote basi it is true. Haya, kama hatujajaza tuachie nafasi. Ndio maana unaona nimefungua fungua semi na kaacha nafasi katikati, baadaye nikafunga semi. Baada ya hapo nafunga sorry, na ndio naweka ile P7, ni P7 gawanya na 11. Hii inataka kufanana na ile tuliyoanza nayo, inataka kuifanana, ila hii ina utofauti. Kama hapa hatujajaza chochote na itaiacha wazi, itaone haitajaza chochote, ila hii ina uwezo wa kutuletea errors ukivuta kwa mwanafunzi ambaye hajafanya. Mfano hapa imekwambia 0, obviously 0 divided by 11 itakuwa 0, ndio maana inakuletea 0. Lakini ukivuta hii actually na hii imeleta kwa sababu hii hapa tumejaza 0, ndio maana naona hapa kwa sababu ameleta 0 ndio maana naye imetuletea hiyo 0.
Lakini hizo mbili kabla sijazivuta, nilikuwa nataka nikamilishe kujaza zote kwanza. Hii ni natumia if error, iko sign if error, fungua mabano mawili, hapo ndo niwaandike neno langu ya average. Average ya nani? Hapa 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 D7, nikifunga hilo mabano niliyofunga na hilo lililofungwa hapa kwenye D hapa hapa ili. Baada ya hapo nafunga bano hilo lililopo mbele ya neno average, then nafunga no comma, open quotes space, then funga semi, then baada ya hapo naweka nafunga mabano. Hii nayo itanipa jibu ni lile lile, mnaona jibu ni lile lile, ila utofauti uko wapi? Hii pale itakapopata error, mfano ukivuta kama hapa yenyewe haijajaza chochote. Kwa nini haijajaza chochote? Kwa sababu error inapatikana. Ukilinganisha na hiyo inaendana na hii, hii imeleta error, hii haijaleta error. Kwa nini haijaleta error? Hii hatujaweka, tumeipa kigezo isilete nini? Isilete error, au kama error ikipatikana ifanye nini na nini. Hicho ndo unachokiona kwenye hii. Sasa atakapomaliza hapo, labda kwenye hapo lazima uranki, unaenda kurank kwa kutumia wastani au unaenda kurank kwa kutumia jumla. Mimi nitatumia hii kwenye R7 koma, naweka range yangu kuanzia R7 mpaka wapi? Mpaka labda wanafunzi wa mwisho ndio huyu, ambayo range yangu naweza nikiandika au naweza kupitisha tu ili ionekane R7 mpaka R18. Baada ya kuandika naweka koma. Sasa kwa sababu hapa tunatafuta ascending, ascending tunaweka moja. Unaona hapo juu anasema position ya ascending moja, tunataka tuifunge, na tunaifungaje? Kwa kubonyeza F4 na hii R18 F4, ili hata tukidrag haitabadilika. Vile vile naenda kutumia formula inayotaka kuifanana, rank, fungua mabano na rank ya hii koma, range inaanzia hapo mpaka hapa kwenye 18 koma, kwa sababu mara hii tunataka seni nimeweka 0, nafunga mabano. Tusisahau kwamba R inatakiwa ifungwe. Kuna mtu jana aliuliza hizo kwa nini zingine tunaziwekea dola. Sababu ya kuziwekea dola ni kuzifunga ili zisibadilike tukiwa tuna drag. Wote anaonyesha wa kwanza wa kwanza, ili wanaonyesha wa kwanza kwa sababu wengine hatujawawekea. So hapa nikidrag mpaka mwanafunzi wa mwisho, kila mmoja amepata za kwake. Unaona hapa nafasi, huyu ni 7, huyu ni 6, na huyu nikidraga wote nimeshakupa nafasi. Utajaribu kuangalia alio nafasi hazitafanana. Kumbe hapa aliyokuwa wa kwanza, ukiangalia hapa wa mwisho kwenye, tukienda kwenye descending, aliyokuwa wa kwanza huko amekuwa wa 12, aliyokuwa wa pili ndio wa 11. Hivyo hivyo imeenda kubadilika hivyo hivyo. Aliyokuwa wa sita huko huko inaonyesha ni wa saba, wa kwanza ni wa 11, wa kwanza 11. Maana hapo wameshikana, nafasi zao zinafanana, maana wote wana 0 0. Nadhani ndio maana imewapa nafasi moja. Moja nitakao wa 11, mwingine nitakao wa 12. Lakini huyu huyu aliyokuwa anaonekana na 0 sehemu moja inamhesabu ni wa kwanza, kwa sababu ndo tunaenda ascending, tunaanza na ndogo kwenda kubwa. So na hizi zingine nikiamua tu nizivute, ni drag mpaka ya mwisho. Unaona zingine zinaleta error, zingine hazileti error, zingine zinaleta 0. Sasa Hello, hello. So basically ni kama mnanisikia, lakini hizo ni formula zetu tulizokuwa tumeonyesha jana kama mnapoziona hapo. Naona mtandao kwenye kompyuta umekata, acha nisubirie network airudi then niendelee. Magesa, kama unanisikia unaweza ukipause hiyo video, tutairudia hapo nitakapokuwa naona mtandao umekaa vizuri kwenye kompyuta. Naona mtandao ulikuwa umekata, lakini nimerudi, naendelea kushare screen yangu. Sehemu tulipoishia nilikuwa nimedrag au nilikuwa naenda kudrag hapo, nilisema na hizi zingine zilizobaki hizo tunazoziona hapa nazo tukizidraga chini mpaka hapa, tuna uwezo wa kuona nini kila mmoja amepata ngapi. Na kitu kimoja tunaweza tukagundua ni kwamba kutegemea na formula uliyotumia, zingine zinaleta error, zingine hazilete error, zingine zinaacha space, zingine zinaleta zero, zingine ukienda kwenye position aliyokuwa wa 12 amekuwa wa kwanza. Basically formula utakayotumia ndio formula itategemea na mahitaji yako. Hapa average formula nimetumia 4, lakini unaona zote zinaleta vitu tofauti tofauti kutegemea na kuna mtu ana swali katika hizo formula 4 hizo formula nilizokuwa nimeandika. Kama una swali nitaliomba uliulize, na unaweza kutuma message. Dr. karibu, Elikon, wote jamani, kama una swali lolote naomba uulize, usiogope kuuliza. Wapi unaweza kuwa umekwama au ulikwama kipindi unachafuka mchana, unaweza kuuliza. Jamani, karibu. Hello jamani, mpo? Hata maua yanaweza kinaonyesha jamani kama mpo. Saidi, haya, karibu jamani. Wengine labda kuonyesha kile anasema leo ilikuwa siku yao ya present, lakini hatujapata hata mmoja katika wanafunzi wote waliopo walioweza kupresent.
Okay.
Lakini kazi niliona za mtu mmoja tu, Ana, yeye alinitafuta kwenye group kwenye WhatsApp kipindi amekwama listi kwa kazi yenyewe aliyokuwa amefanya, basi alionyesha labda alikuwa anafuatilia kipindi, so ya kwake angalau niliona, hata kama niliona kwenye side nyingine, lakini angalau kazi yake niliona.
Okay. Basi tuendelee kuwatia moyo wale washiriki.
Haya, kuna mtu hapa amesema yeye kazi yeye mtandao tu unamsumbua.
Tuendelee kuwatia moyo. Yeah.
Haya, Isaya, message yako tumeiona.
Tuendelee kuwatia moyo, tuendelee kuwatia moyo washiriki waweze kufanya kazi.
Naona mtandao kwangu bado unasumbua kidogo, siwezi kupresent na nasubiri mtandao ukae vizuri kidogo. Utakapokaa vizuri Naona mtandao wangu umerudi. Naomba nikuonyesha hilo swali lako uliokuwa umeuliza. Nilijibu kwa kuangalia pale na baada ya hapo nikutumie hiyo formula. Nitaituma hapo kwenye group na wewe ujaribu kuipitia. Kwenye formula yako nimeona kosa moja, na hilo kosa mkisha kutumia hii ya kwangu utaangalia, nitatumia ile ile niliyoona uliokuwa umeniandikia kwenye group, sorry, kwenye WhatsApp. Ile ilikuwa ya mwisho moja au ilikuwa na zero, sikumbuki. Walikuwa wameweka hii na kutumia hiyo formula yako, uone wapi sasa ya kwake ilikuwa ina Q. Nimekutumia hapo Ana, naomba iangalie. Ya kwake ilikuwa inaongelea Q, lakini sasa nilichoona, kosa niliyoona kwenye formula yako ni moja, hiyo ulionitumia kwa message. Sijui kama ndio iliyokuwa nimetuma hata kwenye WhatsApp, lakini hiyo uliyotuma kwenye message hapa hapa, wewe umeandika Q7 to 18, hakuna Q tena, wewe umejiandika, lakini ukiangalia ya kwangu ina, mimi ya kwangu ina R. Sasa ya kwake ingesoma R7 to R18. Acha nijaribu kuifuatilia ile uliyokuwa umenitumia hata kwenye WhatsApp. Hello? Naenda kufuatilia ile uliokuwa umenitumia kwenye WhatsApp moja kwa moja, ni kuonyesha yale marekebisho yako, au nikutajie wapi ulikuwa umekosea na wapi ulikuwa unahitaji. Naomba kama unaweza washa maiki nikuelekeze, au ulize hilo swali lako uliokuwa umeuliza, nikuelekeze moja kwa moja hapa wapi. Ana,
Nipo mwalimu.
ndio pale ulikuwa formula yako hiyo ulioniandikia kwenye message ya mwisho uliyouliza, nilikuwa naona kama uliruka kuandika Q mara ya pili, lakini ile leo nayoona ulioweka kwenye WhatsApp ilikuwa sawa.
Ndio. Ndio.
Labda jaribu kuangalia kama uliweka space kabla ya equal sign au kuna sehemu yoyote umeweka space kwenye formula yako, maana hiyo space inaweza kuonekane. Ndio maana unaona walikuwa wanakuambia you are trying to write a formula or there is an error. Na vile vile hakikisha formula unayoandika usiandike kwenye column Q. Kama unaiandika isiyo ndani ya ile column ile ile ambayo unayoandikia. Na wanafunzi wengine anaandika, anaweza kuwa anaandika formula ya kwangu imetumia ina R, ukiwa umeandika tena kwenye R haitakubali. Maana yake lazima kama niandika kwenye cell sehemu nyingine tofauti tofauti na column R, naweza nikiandika ikawa inasoma R. Kwa maana nikijaribu ku share ya kwangu hiyo hiyo tuliyokuwa tunaifanyia kazi, jaribu kuangalia hiyo formula, nadhani hapo kwenye screen itakuwa inaonekana. Hapa mimi naiandika huko kwenye W au X, lakini iko kwenye hii column ya hii column hii tulikuwa tunaongelea. Bonyeza hapo naona inaongelea hii column, nadhani unaiona imepitiwa na kitu chekundu. Hiyo ndio tunayokuwa tunaangalia. So jaribu kuangalia usiandike sehemu ile ile ambayo unaandika kwenye formula. Maana yake column Q kwake ilikuwa Q, usiandike kwenye column Q cha kwanza. Cha pili, hakikisha hujaweka space popote, na jaribu kutofautisha kati ya 0 na O, 0 na O.
Pale mwishoni una jaribu kuangalia ile ya kwenye WhatsApp pale mwishoni, nadhani hiyo ni zero, sitasema ni sorry, ni O, inaweza kuwa hiyo ni O, lakini jaribu kuangalia ukiwa unaandika zero au O. Sasa umeuliza hata na namna ya kuweka hizo dollar sign. Dollar sign unaweza ukiziweka manual kwa kubonyeza, nadhani kwenye keyboard ziko kwenye 4, zinatembea na hiyo 4, unabonyeza shift then unabonyeza hiyo 4 kwenye keyboard yako. Kama sio hivyo unaweza ukibonyeza F4 unaleta kasa kwenye Q, ya kwake ilikuwa Q7, unaleta kasa hapo kwenye Q7, unabonyeza F4 itaziweka, then na ile Q18 unaziweka, unabonyeza hiyo dollar sign. Unaweza ukiziandika kipindi, unaweza ukiziandika kipindi wameshamaliza kuandika fomu yote kwa ujumla. Sijui kama nimejaribu kujibu swali lako.
Nitajaribu, lakini naona nimerudia mara nyingi nashindwa.
Jaribu kesho kunipigia simu ukiwa kwenye kompyuta yako.
Sawa.
Nitakuelekeza wewe kwenye kazi hiyo hiyo. Ungekuwa sasa hivi unaye hapo kwenye kompyuta na unaweza ukipresent hilo tatizo, changamoto tutatua sasa hivi.
Sawa.
Kama kuna mtu mwingine jamani mwenye changamoto au mwenye swali anaweza akiuliza kabla sijapitia zile formula zile za mwisho zilizokuwa chini. Kama kuna acha basi nijaribu kushare tena. Haya, za mwisho tulizokuwa tunataka kuangalia ni hizi zilizokuwa hapo chini ambazo zina average sum if na average if. Sasa hizi kama tuliyosema, tunaanza na equal sign. Kumbuka hizo tumeshazipitia, ila sasa hivi tunazirudia. Sum if inategemea unaenda kuiandikia wapi. Mimi acha nitaiandikia huko chini, nataka ionekane huko chini, sitaki ionekane pale kwenye formula bar, hata kama itakuwa inaonekana, lakini itakuwa zaidi nitaiandikia hapa chini na sum if. Hii ni ya sum if. Kumbuka tunataka kujumlisha sum if, tunaenda kuweka kwa sababu hiyo ni tunaweka, tuna kipengele kimoja sum if, naweka ile range ambayo ni sasa hivi ni jinsia, ile cell yetu ambayo ina jinsia ambayo ni koma, then kigezo ni jinsia ambayo nataka ni M. Nimerudi, naomba niendelee kupresent kipengele niliyokuwa nimeanza kupresent. Ndani mtakuwa mnakiona hapo. Nilikuwa nimeanza hapo na kuandika formula yangu ile ya sum if. Tumesema kipengele chetu ambacho tunachotaka kama kigezo kilikuwa hiki cha jinsia. Napitisha kuanzia hapo jinsia mwanafunzi wa kwanza mpaka wa mwisho jinsia yake, kwa sababu hapo nimeanza na ya kiume, M naiweka kwenye zile fungua semi quotes, then baada ya hapo naandika ile range ambayo nataka kujumlisha. Sasa hapa kwa kwanza tunataka kujumlisha somo la civics, tutafute wale watakaokuwa wa kiume, then ijumlishe alama zao za civics ambazo imejumlisha 372. Lakini katika hizi formula Kama nitadraga kuna vipengele vya kufunga. Mfano hii C ambayo inaongelea jinsia hairuhusiwi kubadilika, hiyo naweza nikiifunga kwa kubonyeza F4, nafunga na hii C18, F, nabonyeza F4, lakini D7 mpaka D hii naweza nisiifunge kwa sababu inaweza kidraga kwenda huko. Maana yake hapa hii ni ya civics, nikidraga huko itanihesabia somo lingine, hivyo hivyo mpaka somo la mwisho. Naona jinsi ilipojumlisha hayo masomo yote. Then vile vile formula hii naichukua hiyo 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 ilivyo, naikopi, naileta hapa chini, naipaste kwa wasichana. Kwanza naona bado inanipa matokeo yale yale, lakini naenda kubadilisha tu jinsia ambayo mara hii naweka F. So naona alama zimebadilika. Baada ya hapo naweza nikidrag kwa wanafunzi wote au kwa masomo yote. So hayo masomo, hizi ndo alama tulizotengeneza baada ya kuwa tumeshaweka hiyo formula. Sasa hapo tumeweka kigezo kimoja. Nikitaka vigezo viwili, hii ni iliyokuwa inatangulia D7 mpaka D9 ndio itakuja mara hii ndio itakuwa mwanzo. So tunaanza sum if, fungua mabano, tuona hapo. Hapa nilikuwa nimeanza sum ifs, tunaanza na ile range ambayo tunaenda kujumlisha mara hii, ambayo ni alama zetu hizi za somo la civics ambazo zinaishia hapo. Baada ya hapo tunaanza kuweka zile criteria range ambayo ni ya kwanza tulikuwa jana tulitumia jinsia ya mfano hiyo ni jinsia range. Hapo nataka katika ya jinsia nataka hapo nini? Nataka wale wanaokuwa wana male, yale male. Baada ya hapo, kama kuna kigezo kingine tulichokuwa tumeangalia, huyo mtu kwenye average yake awe amefikisha alama angalau 50. Sasa hapa hii ndo range ya average, ndo range yetu ya average tumeiongeza, na huyo mtu tunataka awe ana alama greater than 50, au hata unaweza kusema greater or equal to 50. Unafunga quotes then unafunga mabano. Sasa unaona hapa nimeweka vigezo viwili, nimeweka kigezo cha jinsia iwe male na cha pili awe ana alama kwenye R7 mpaka R18 awe ana alama zake zinaanzia 50. Tumia greater than 50. Leo nimeweka hata na equal sign greater or equal.
Na wale mnanipata? Mtandao ulipokata, naomba nianzie pale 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 mtandao ulipokuwa umekatia. Formula yetu niliyokuwa nimeandika hapo kwenye screen, tulichokuwa tunataka ni kufunga hizi cell C7 na C8. C18 kwa sababu inaongelea jinsia isibadilike. So kama tulivyosema tunaifunga kwa kutumia hizo dollar sign. Nafunga na hii 18, naenda kufunga na hii R kwa sababu hiyo ninaongelea average, nayo naifunga. Nafunga na hii nyingine ya 18 pale hapo nabonyeza enter. Naona hapa jumla iliyopo hapa ni tofauti na jumla iliyopo hapa. Hapa ni 263. Ukijaribu kuangalia na zingine zinakuwa zinatofautiana za wavulana. Kwa nini? Salama. Kwa nini zinatofautiana? Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya kuwa tuna vigezo vingi. Hapa ni kigezo kimoja cha jinsia, lakini hapa kuna kigezo cha wale wanayozidi 50. Sasa imetafuta tu wale wanaokuwa wanaanzia alama 50 na kuendelea. Vile vile ile formula ile ile naenda kuitumia hapa kwenye wasichana. Nileta hapa ni paste kwenye pande ya wasichana, nilichobadilisha tu ni jinsia tu, natoa M naweka F. Kumbe hapa hakuna msichana yoyote aliyopata. Haya tuone, hakuna msichana yoyote aliyopata. Hello, mtandao utakaporudi nitakuwa naanzia pale pale utakapokuwa umepotelea. Ni sawa hiyo formula yetu kama mnapoiona huko, mnaona nilipo idrag imeleta zero kote, kumbe hakuna msichana hata mmoja katika hao aliyopata wastani wa 50. Jaribu kuangalia huyo wa kwanza wastani wako ni 40, huyo mwingine hakufanya. Huyo ni ana wastani wa 32, huyo mwingine ana wastani wa 35. Maana yake hakuna hata mmoja mwenye wastani wa hizo alama. Sasa tukiamua tu tuongeze labda huyu nimuongezee labda 80, wastani wako umepanda, na hapa 80, huyu unaona wastani wake umeshapanda. Ndio maana unaona hizi figa zote zimesoma, kwa sababu kuna angalau mtu mmoja ambaye ana wastani uliofika wapi? Uliofika 50. Sasa hizo alama zake, hizo alama tunazoziona hizi ndio hizo zote zinazoonekana, kwa sababu yeye ametimiza kigezo na ni wa kike na vile vile wastani wake unazidi 50. Ndio maana unaona hizi zote zinaonekana, lakini pale mwanzo ilikuwa zero kwa sababu alikuwa hajafikisha, hakuna hata mmoja aliyokuwa amefikisha 50.
Sababu tumeweka kigezo. Sasa hizi formula tulizotumia hapa juu ndio formula zile zile tunazozitumia hata kwenye average, ila utofauti ni average tu. Hapa nilitumia neno SUMIF, mimi nitakapofika hapa nitaweka tu hello. Okay, tunaweza tukaendelea. Formula tuliyokuwa tumeandika kama ya average ya SUMIF, mara hii ndio tunaibadilisha inakuwa tunaweka tu neno average, vingine vyote vitabadilika. Hapa tunatafuta average ya wanafunzi wa kiume ambapo wamepata kwenye sorry, jinsia ni ya kiume, lakini kwenye tujumlishe tutafute wastani wao wa kuanzia D7 mpaka D18. Vile vile na hiyo formula hiyo hiyo tuliyokuwa tumetengeneza tunaweza tukatumia hata kwa wale wa kike kwa kubadilisha tu, badala ya jinsia ya kiume tunabadilisha, tunaweka jinsia ya kike. Nimejaribu kufanya hivi kwa sababu mtandao jinsi unapokuwa unatusumbua, najaribu kujitahidi angalau vyote tuvifanye ndani ya huo muda tutakapokuwa tumeweza kupata. Vile vile ile ya SUMIF nayo tunaweza tukaitumia, tunabadilisha tu neno sum, tukalibadilisha hilo neno likawa average, vingine vyote vinaweza vikabaki, Na hii nimeitumia kwa watoto wa kiume, naweza nikipaste tu nikaweka hata kwenye watoto wa kike. Nabadilisha tu hiyo iliyokuwa M naibadilisha kuwa F, vingine vinabaki vile vile. So naona formula ni ile ile. Sasa hizi formula zenyewe ndio naenda kuzidrag. Nimezitengeneza kwa mwanafunzi wa kwanza, unaweza ukizidrag ukazipeleka kwa hata wanafunzi wengine. Maana yake hapo nimetengeneza hata kwa wanafunzi wa kwanza tu, ila wa mwisho. Ila kwa sababu tuna cells nilizofunga, hata nikienda hapa ukijaribu kuangalia hapa kuna cells zile zilizokuwa zimefungwa, hizo bado zimefungwa. Hata ukienda huko unaona zote zinakuwa zimebaki zinafunga, ila zile zingine ambazo okay, nitakuwa naanzia pale pale nilipokuwa nimeishia kipindi mtandao na katika, nilikuwa nawaambia mnaona hii D7 mpaka D18 tutakapokuwa tunaendelea kwenye seli zingine inakuwa inabadilika kwa sababu hatujaifunga, lakini C7 mpaka C18 imefungwa, R7 mpaka R18 imefungwa. Hizo hata tukienda kwenye seli zingine imebadilika.
Hii iliyokuwa K D sasa hivi inasoma K, lakini zile za mwanzo C na R bado zinasoma pale pale. So hiyo basically, hata kama tumepata changamoto kule, hizo formula ndo baadhi ya formulas tulizokuwa tumeangalia jana. Kama una swali lolote unaweza ukihitaji kuuliza, karibu, au comment yoyote unayoweza ukisema, karibu. Kama mtandao ulikuwa unasumbua, nimejaribu kuzipresent mpaka tumeweza kuzimaliza. Karibu na wasikiliza. Saidi, Isaya, Benjamin, Anna na wasikiliza. Ndio Isaya.
Asante.
Ndio.
Awali ya yote niseme kwa niaba labda ya wenzangu, wanafunzi wenzangu,
Ndio.
kuomba radhi kwa sababu hatujafanya kile ambacho tulipaswa kufanya leo. Nafikiri kwa sababu tofauti tofauti kwa kila mmoja labda aliye nazo, lakini maoni yangu ni kwamba nilikuwa napendekeza kwa vile vitu ambavyo tayari tumeshafundishwa, let's say inapotokea time ya kufanya revision kama vile leo ambavyo umejaribu kutupitisha sehemu ambayo tulishafanya, au hata kwa namna nyingine kama wewe hutupitishi sehemu ambayo tulikuwa tumeshaifanya, inapotokea labda mtu anauliza swali la kipindi ambacho kilishapita, let's say jana, ujuzi, pendekezo langu lilikuwa labda kama tunaweza tukakazia maarifa zaidi kabla wewe mwalimu hujajibu, sisi wanafunzi tujitahidi kupeana majibu sisi kwa sisi.
Ndio.
Nafikiri itakuwa ni sehemu pia ya ushiriki mzuri zaidi.
Ndio. Ndio, hicho nacho ni kizuri.
Hilo lilikuwa ndo oni langu.
Haya, poa, nadhani wengine mmesikia, hata pale mtakapokuwa mmepata changamoto, mtu akiuliza fursa ya kwanza itatolewa kwa wanafunzi wenyewe kujibu. Mwalimu anaingia tu pale mtakapokuwa labda mmeshindwa wote. Hiyo itakuwa nayo ni namna nyingi nzuri ya kujifunza. Haya, labda kama kuna mwingine, ana swali, ana comment, jamani, kipindi tunafunga siku, naomba kama kuna mwingine yote ana cha kusema anaweza akisema. I love very much an interactive class.